Jumanne hii Machi 16, 2010, gazeti la Nipashe linakuletea kali zifuatazo. Je, serikali inapanga kununua hisa hewa TRL? Fuatilia. Anayetuhumiwa kumuua mke wa balozi Daraja asomewa mashtaka. Serikali ashauriwa kusaka vyanzo vipya vya mapato. Katika uchambuzi na makala, mchambuzi aangalia pikipiki, asema ni usafiri nafuu, lakini roho mkononi. Mmoja aja na mtazamo tofauti, adai wanawake wakiwezeshwa wanawatesa wanaume. Katika maoni, mhariri amtaka Milia kuviepusha vyombo vya IPP na uzushi. Katika habari za michezo, pata matokeo baina ya Moro United na Yanga. Je, Moro United kuzidi kuchungulia kaburi? Endelea kufuatilia tamthilia zinazotesa kila siku kwenye runinga za Shades of Sin, Ruby na Deception. Kumbuka, Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe.
La Nipashe Mwanga wa Jamii lenye sura mpya linaandika TRL ni zaidi ya ufisadi, wadau sasa wataka kiasi walichowekeza rights kitajwe, mzigo wa madeni haubebeki ni mabilioni, balaa tupu, serikali yaambiwa ilijitakia mzigo huo ilichelewesha. Ni gazeti la Nipashe. Kotini kwa mauaji ya mke wa balozi Daraja ni gazeti la Nipashe. Mbivu na mbichi za Liumba April 9, akionekana Amatus Liumba akiwa mahakamani hapo jana, katika gazeti la Nipashe asubuhi hii ukurasa wa kwanza, katika sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV. Gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV, linaandika Shein awa mbogo kwa wanaobeza shule za kata, asema hawajui maana ya elimu, serikali kuendelea kuziboresha. Ni gazeti la Uhuru ikionekana picha makamu wa rais Dr. Ali Mohamed Shein hapa katika ukurasa wa kwanza wa Uhuru. Mganga auawa achunwa ngozi, ni gazeti la Uhuru. Chadema yapata pigo Moshi mjini, vigogo wake wajiunga CCM, wasema sera zake zinatekelezeka. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza asubuhi kutoka hapa ITV katika sehemu ya pili ya Kumekucha. Gazeti la Tanzania Daima, mtazamaji wa ITV, linaandika Sumaye aikoroga CCM. Ni gazeti la Tanzania Daima linaandika hatima ya Liumba April 9, jambazi la jisalimisha kanisani la kamatwa na polisi likitoka kutubu. Ni gazeti la Tanzania Daima asubuhi katika ukurasa wa kwanza, mapitio ya magazeti sehemu ya pili ya Kumekucha. Gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, linaandika daktari auawa achunwa ngozi anyofolewa koromeo na macho na ulimi pamoja na masikio. Ni gazeti la Majira. Dereva wa teksi alikufa kwa kipigo, wadai ndugu zake. Marekani yawapongeza Tanzania kwa kuwanasa wazungu wa unga. Habari hii inaandikwa kutoka Dar es Salaam katika gazeti hili la Majira asubuhi katika mapitio ya magazeti. Mtazamaji wa ITV, gazeti la Mwananchi lenyewe likiandika wanafunzi sekondari za kata waandamana kudai elimu bora, inaandika gazeti la Mwananchi. Vile vile giliba za watendaji za mchefua Kikwete asema walipewa ndege 7 sasa wanazo 2. Ni gazeti hili la Mwananchi. Ndugu wadai maiti dereva teksi ina tundu, ni habari ambayo inaandikwa katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa ule wa kwanza. Habari picha katika gazeti la Mwananchi inamwona Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete akitia saini hati ya kiapo cha katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Dr. Philip Isdor Mpango mara baada ya kumwapisha hapo jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa ule wa kwanza kabisa. Mtazamaji wa ITV, tuangalie magazeti ya Kiingereza na gazeti la The Guardian. Gazeti la The Guardian katika ukurasa wa kwanza linaandika Umoja wa Ulaya sasa kusaidia kilimo kwanza, ndio habari ambayo inapewa uzito na gazeti hili la The Guardian asubuhi katika mapitio ya magazeti. Bado katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Guardian habari zinaonekana kujirudia, lakini kuna nyingine inayosema wateja wengi hawajui haki zao za msingi, ni kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Habari hii inaandikwa katika gazeti hili la The Guardian katika ukurasa ule wa kwanza. Tuangalie habari za burudani na michezo. Michezo, gazeti la The Guardian likiwa linaandika Moro United sasa katika matatizo makubwa, ndio habari ambayo inapewa uzito na gazeti hili la The Guardian katika habari za burudani na michezo. Mtazamaji wa ITV, gazeti la Mwananchi likiandika Mourinho arudi, ndio habari ambayo inapewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi. Stars.
Kambini ni gazeti la Mwananchi pia linaandika asubuhi katika mapitio ya magazeti sehemu ya pili ya Kumekucha. Majira nao wakiwa wanaandika Yanga yaishusha Moro, Komando anaswa na tiketi feki ni gazeti la Majira katika habari zile za michezo kutoka hapa ITV. Gazeti la Tanzania Daima likiwa linaandika Mourinho apigania tiketi kwa Chelsea hii leo. Habari hii inaandikwa kutoka huko London katika gazeti la Mwananchi habari za michezo. Tuangalie gazeti la Uhuru. Uhuru linaandika Beckham kaputi kombe la dunia ni gazeti la Uhuru, ikionekana picha hapa ya David Beckham akiondoka hotelini mjini Milan huku akitembea kwa msaada wa magongo. Ndio maana wanaandika Beckham kaputi katika kombe la dunia ni gazeti la Uhuru katika habari za burudani na michezo. Tumalize na Nipashe. Nipashe likiwa linaandika Yanga ya 3-0, Mourinho arejea Chelsea kama mfalme leo. Ni gazeti la Nipashe katika habari za burudani na michezo. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa tunafika tamati ya mapitio ya magazeti. Nikutakia utazamaji mzuri. Naitwa Joseph Ndamale, endelea kuwa nasi. Asante.
Utabiri wa